Toka leo mapema kabisa, nadhani masaa mawili amepita, na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi.
Mm. Mm.
Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm.
Mwenyekiti wa chama kikubwa kama kile na namna zile ambavyo sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi kukamatwa, ina taswira gani hasa katika siasa za Tanzania na unazionaje hasa wewe?
Siwezi kusemea tukio hili la sasa hivi. Nimepata hiyo taarifa, nimesikia, tumezungumza na kamanda wa polisi, amesema, ametuambia atatujuza baadaye kitu gani hasa kimetokea. Kwa hiyo kwa swala hili siwezi kulisemea, sijui kitu gani kimetokea. Lakini najua unasema kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi bila shaka yoyote, na tumeona katika awamu hii ya sita, Rais wa Tanzania amekuja, amesema kwamba amekuja na sera ya R4 na tunamwamini kwa kile ambacho anatuambia. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba atafanya kile ambacho anaamini na amekuwa akikifanya kusema kweli. Na kama wewe unavyoniambia kwamba naenda mahali ambapo watu wanaogopa, lakini ni kwa sababu ile misingi ambayo ameiweka ndio anaizingatia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hatutakwenda katika enzi ambazo kidogo zilileta panda shuka hapa. Matumaini yangu ni kwamba tutakuwa na uchaguzi mzuri na ambao hauna malalamiko yoyote. Ni matumaini yangu.
Of course nikupongeze pia kwa kile ambacho umekuja na kasi la KIKEKE, lakini tumeshuhudia watangazaji wengi sana ambao wamezaliwa watu wafahamu pia kiukweli, lakini kupitia kwako sasa hivi tunaona namna gani ambapo wanakuja juu. Nataka nifahamu KIKEKE anaamini katika kuzalisha mtangazaji ama kuchukua mtangazaji mkubwa kutoka katika kituo kimoja na kumleta hapa ili aweze kufanya utangazaji.
Kama unavyoona umesema mwenyewe, mimi naamini katika kukuza vipaji vya watu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilipewa nafasi nikafika hapa nilipofika, na matumaini yangu ni kuwa katika kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo na mimi nisio naonekana nifanye majukumu mengine ili nitayarishe vijana wapya waweze kuchukua nafasi zetu hizi. Hatuwezi kufanya kazi milele bila shaka yote, ingawa uandishi wa habari unaweza kufanya kazi mpaka siku yako ya mwisho kama bado una uwezo, lakini nadhani kitu kikubwa ambacho pia kilinisukuma ninaporudi nyumbani ni kuhakikisha najitahidi kutumia uzoefu wangu kufundisha vijana wengine jinsi tunavyofanya kazi, na sio vijana ambao tunafanya nao kazi tu hapa Crown, lakini hata waandishi wa habari wengine kama wangependa kuja kujifunza kitu kutoka kwangu, mimi simu yangu iko wazi, kama nina nafasi tunakaa tunazungumza, tunaelekezana. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi, tunafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya uandishi wa habari na utangazaji, na ili tasnia yetu iweze kusonga mbele na kupata heshima inayostahili.
La mwisho kufanya kazi na Alikiba kwenye masuala ya media, najua alikuwa ni mgeni, lakini sasa hivi naweza kusema ameshakuwa mzoefu pia, kwa sababu amekaa na King, basi ukijumlisha King utapata ma King. Ni mtu wa namna gani hasa katika namna ya kufanya kazi katika media?
Kama amejifunza kutoka kwangu, na mimi matumaini yangu ni kwamba na mimi nitaanza kuimba hivi karibuni. No, na Ali ni mtu mzuri sana kufanya naye kazi, na kwa Kiingereza wanasema ni mtu humble, na ni mtu anayependa kujifunza, ni mtu anayependa kusikiliza, na hata kwenye huu mradi ukitizama unajua jinsi ulivyojengwa ni 60% ni burudani na 40% ni habari nyingine zikiwemo habari na uchambuzi. Kwa hiyo ni nguvu mbili kweli zimewekwa pamoja, na anajifunza kuhusiana na masuala ya uandishi na utangazaji, na kama mwenyewe umesikia amekiri pale kwamba anaanza nani, lakini nafikiri wote tunajifunza kutoka kwa kila mmoja, kwa sababu yeye anatufundisha, anaelekeza sana kwenye masuala ya burudani. Na nafikiri kuweka nguvu hizi pamoja kumeleta tofauti kidogo kwa matumaini yangu, na nikipita mitaani nasikia jinsi watu wanatuambia kuhusiana na Crown inavyofanya kazi, na inaonyesha kabisa kwamba jinsi tunavyofanya kazi hapa ndani ya Crown, tunatoa habari ambazo wananchi wamekuwa wakizisubiri kwa muda mrefu.
Samahani kwa swali hili, huwa sipendi sana kuliuliza kwa sababu linahusu mambo personal pia. Lakini nitakuuliza kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza sana huko mtaani. Inatajwa Salim KIKEKE una hisa ama ni mmoja wa wakurugenzi wa mmiliki wa Crown, kwa hili tu kwa faida ya watazamaji pia tunaambiaje kwenye ile?
Hapana. Hapana, hapa rais wa Crown.
Bana, tumekutana na Salim KIKEKE, King Keke hapa Crown. Huyu ni mmoja wa watangazaji ambao wana legacy kubwa sana hapa nchini Tanzania, na mimi mara nyingi sana huwa nafurahi sana napokutana na wewe kwa sababu Napata madini mengi sana. King, mambo vipi?
Mambo safi kabisa sasa, tunafurahi.
Safi lakini.
Tumeingia ushirikiano mzuri sana na ASAS katika kuhakikisha tuna wajenga watoto wetu. Kwa hiyo jambo letu matumaini yetu ni kwamba litafana sana tarehe 9 Disemba.
Okay, sawa. Pengine kwa mtu ambaye alifahamu labda kwa uchache tu kidogo litakuwa tarehe ngapi na litahusu nini pia?
Ni tarehe 9 Disemba, na tunajua kabisa 9 Disemba ndio tarehe yetu ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo kampuni ya ASAS ya utengenezaji wa bidhaa za maziwa wameingia pamoja na Crown kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, na itafanyika katika ukumbi gani unaitwa mahali ambapo Dove Nest iko hapo Mbezi Beach, na ni kuleta pamoja watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka umri wa miaka 14 watakuja pale, na watakuja na wazazi wao, na kutakuwa na michezo ya aina mbalimbali.
Yep. Oh. Okay.
Sasa wanaita fun and fit, maana yake kwamba watoto watakuja kucheza, lakini pia watakuja kufanya mazoezi. Katika siku nzima kutakuwa na michezo mbalimbali pale. Kwa hiyo na tunafahamu bidhaa za ASAS, maziwa yana madini ya calcium. Calcium ni nzuri sana kwa watoto hasa inapokuja kwenye mifupa. Na kazi sisi tunazozifanya, kama mmetufuatilia mnajua kabisa Crown tunafanya kazi za kijamii kwa kiasi kikubwa sana, na ASAS wanafanya sana kazi za kijamii.
Sasa.
Kwa hiyo ni taasisi mbili ambazo zinapenda kufanya kazi za kijamii zimeungana. Na niseme tu mtakumbuka hivi karibuni mchezaji Rehema, yule mchezaji wa tennis alikuwa anacheza wheelchair, alikuja kufanya interview hapa, akawa anatakiwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa Poland, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hana tiketi ya ndege. Tulikuwa tumekaa kwenye kipindi cha Kasri, tukampigia simu Faraji wa ASAS, pale pale akatoa ticket akamlipia yule binti, akaenda kucheza michuano ya tennis ya kiti cha magurudumu cha wheelchair, na akaenda akashinda mataji mawili. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kijamii kama unaweza kuiona. Kwa hiyo ushirika wetu ulianza muda mrefu, na hiki tunachokifanya ni matumaini yetu kwamba tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu zaidi katika kuhudumia jamii yetu.
Okay, umezungumza kuhusu namna ambavyo umekuwa ukigusa watu tofauti tofauti kwenye jamii kupitia kipindi cha Kasri. Hii ni moja ya kuonesha namna gani ambavyo utangazaji ama kunapofanya kazi tunapofanya kitu kama tunahabarisha pia, lakini tunaelimisha pia na kusaidia pia kupitia hapo hapo. Nataka nizungumze hasa uwepesi na ugumu pia kufanya media Tanzania, kwa sababu umetoka nje pia, ukoje hasa?
Nafikiri media unafanya kazi kwa misingi ambayo ipo ya utangazaji na uandishi wa habari, na ndicho hicho ambacho tumesema sisi tutakifanya. Na moja ya majukumu bila shaka yoyote ya chombo cha habari ni kutoa habari, ni kuburudisha pamoja na kufanyaje, kuelimisha.
Kuelimisha, ne?
Sasa nadhani inapokuja kwenye swala la